Kazi kwako wewe.
Unapobonyeza hapo ndio network inakaa.
Ah, yani wewe nani akulinde?
Ajabu. Kama na hasira sana, subiri niandike polisi.
Akulinde nani?
Basi yaishe.
Ah, akulinde nani?
Unajua namkunja waziri mtarajiwa.
Ah, akulinde nani?
Unachafua suti.
Yaani mimi nifanye kazi kwako?
Unachafua suti. Unamkunja waziri mtarajiwa.
Waziri wa nini?
Waziri wa lishe na mambo ya send off.
Wananchi. Twende huko.
Sasa nimekwambia nimekwama mimi.
Nimekwambia twende huko.
Nimekwambia nimekwama. Unanivuta migari bovu.
Nimekwambia kwa usalama usikose bahati.
Halo. Wewe mkandarasi.
Nani mkandarasi?
Hiyo hiyo nguo.
Mimi mkandarasi? Ah, nani mkandarasi?
Basi niachie, basi niachie. Tangazo, tangazo.
Unatangaza wewe na kazi ya unajipa kazi ya UMC.
Kuna wizi umefanyika humu ndani, sioni chombo kingine.
Wapi?
Siko mashine.
Una wizi umepita kweli?
Sasa ndio na wenyeji hawataki ujinga jinga. Mimi natangaza.
Basi tangaza kama wizi.
Tangazo, tangazo.
Tangaza kama kweli wizi umepita, tusionekane sisi usimama hapa.
Kama kuna mtu kaibiwa mfuko wa mashine huu hapa.
Hivi una akili kweli wewe? Unanifua nguo mbele za watu? Unanifua nguo kabisa hata nione mbele za watu.
Ukitaka kutabasamu, ukitaka kufurahi na kucheka, kuondoa stress, mimi nina dosi zote.
Senga mwigizaji, lakini tunataka tuweze kujua moja kwa moja historia yake huko alikotoka mpaka kuingia kwenye comedy na kuendelea kufanya vizuri sana. Habari yako Senga?
Salama ndugu yangu, vipi hali?
Salama. Majina kamili?
Majina kamili niliyopewa na baba na mama naitwa Ulimboka Anangisye Mwalulesa. Jina ambalo la serikali nimepewa na wananchi la kazi naitwa Senga Kijumile.
Tunataka tujue historia ya maisha yako.
Historia ya maisha yangu, nilibahatika na mimi kuzaliwa, ndio bahati yangu ya kwanza. Na mimi nilibahatika kuzaliwa, sijatengenezwa kiwandani. Alafu nimezaliwa miaka ya 60 na zaidi, kwa sasa hivi naitafuta tena 60, bado kidogo tu. Kwa najihesabia na mimi ni mtu mzima. Katika watu wazima, maana watu wazima nimeanzia miaka 18, lakini sasa na mimi mtu mzima, sijui niseme mtu mzima na nusu kidogo, maana bado sio mzee, si unajua wewe mwenyewe. Huu mwingine ni ulemavu tu, tumeniwahi wahi tu umri tu, ni ulemavu. Lakini kwa bado mimi niko vizuri bado. Alafu masomo yangu kawaida, shule ya msingi na sekondari, nikaishia hapo. Baadaye nikaendelea. Zamani ajira ilikuwa kiurahisi tu. Nilifanya kazi miaka ya 80 na kuja 90 na 90, yes, 80 kuja 94. Mimi ndio miongoni mwa waliobahatika kuwemo kwenye redundancy ya serikali mwaka 94. Kutoka hapo ikabidi nirudishe akili zangu kwenye kipawa alichonipa Mungu. Mimi sanaa yangu imeanza mwaka 80 rasmi, ila kujitambua ilikuwa 82. Kujitambua mimi na mimi ni msanii, kabla kipindi kile hatujui usanii ni nini, lakini rasmi kuanza kazi mwaka 80 ndio nimeenda. Lakini nilikuwa nashindwa kuwa uhuru kwa sababu nilikuwa enzi zile hakuna vyombo kama hivi tunavyokutana kama hapa. Ilikuwa kipindi kile ni binafsi natumika kwenye majukwaa hapa na pale, na kwa kuwa nilikuwa na ajira nilikuwa nashindwa kujigawa. Baada ya ajira kufariki, baada ya ajira kufa, baada ya kuacha kazi sasa, kuachishwa kazi, maana tulipumzishwa, ilikuwa ni system ya serikali kipindi kile, serikali ya Mwinyi, rais aliyekuwa rais wetu, mzee wetu ambaye yupo mpaka sasa. Baada ya hapo ndio nikaingia moja kwa moja kwenye sanaa yangu ya uigizaji, hasa upande wa kufurahishana. Maana wengi wanasema wachekeshaji, mimi sio mchekeshaji, ni mfurahishaji. Kucheka unacheka mwenyewe. Sidhani duniani kama kuna mtu anaweza kumchekesha mtu, anaweza kumfurahisha hapo. Kucheka ndio kunafaa au kununa kunafaa. Baada ya hapo ndio tunashukuru utandawazi mpaka tunakuja kuonana kwa njia hii.
Ndio naendelea na kazi hiyo. Mimi ni mzee wa familia ya watoto wanne. Nina mke mmoja tu, sina wa nje, sina wa ndani, nina mke wa ndoa. Watoto wanne tu, masharobaro watatu na rais mtarajiwa mwingine mwanamke huyu ninaye mmoja. Kwa sina mpango tena wa kuongeza familia kwa sababu toka zamani nasema kuzaa sio kazi, kazi kulea. Tusidanganyane, kuzaa sio kazi, kulea sio kazi, kusomesha sasa. Kama unampenda kweli mtoto wako, kusomesha ndio kuna kazi. Mpaka hivi sasa mnavyoniona, nilijitanua zaidi baada ya kukutana na kundi moja lilikuwa inaitwa Rangi ya Chungwa. Ndio pale na mimi Senga nikaanza kuweka kama Senga. Baada hapo nimeenda enzi kulikuwa na TV yetu ya serikali ilikuwa inaitwa TVT, sio TBC, TVT. Baadaye sasa hivi ndio inaitwa TVT. Baada hapo nikatoka nikaenda Kaole Sanaa Group. Huko ndio tukakutana na kina Pembe sasa, Mwogo Mchungu, kina Kanumba, kina Rei na wengine wengi wasanii ambao mnawajua, na kile kikundi kweli kimegeuka kama chuo. Kwa hiyo ndio maisha yakaanzia pale. Baada ya miaka kama 4 5 hivi nikaachana na kundi, ndio tukaungana na Pembe moja kwa moja mpaka navyoongea na wewe hapa. Huwa Pembe anakuwa dakika 10 ukimhitaji hapa nitamwambia huyu hapa. Kwa tunaachana kwa nadra. Ndio mpaka leo naendelea na sanaa, tunajitegemea sasa na Pembe. Ingawa mpaka sasa hivi tunaweza tukakutana katika majukumu ya aina tofauti, burudani za aina tofauti. Sisi ni Mungu ameshatujalia kipaji hicho. Aidha, kazi nyingine ninayofanya mimi napenda sana shughuli za kilimo. Lakini maana ya neno kilimo, kwa mfano ufugaji na kilimo. Ufugaji yani ni hobi yangu. Hata ninapokaa Dar es Salaam hii ninalima na ninafuga kuku wa kienyeji, wa kisasa sina mpango nao, nataka wa kienyeji kama mimi nilivyo mwenyeji Tanzania. Unaona, ambaye hata kuumauma unakuwa mgumu kuumauma bila mpangilio. Ukiwa broiler utakuwa unauma bila mpangilio. Kajoto kidogo ngoma kidogo si ndio maana kidogo nadunda kila na tutangawizi kidogo tumboga kwa majani. Kula hata ni samli kama huko kanda ya ziwa wanapenda samli nini vitu vya asili. Maisha yaende na mazoezi kidogo. No, ndio maana mimi kama tubamia nini maisha yanaenda, usipende tu machips chips sijui nini mafuta ya nani.
Kujaje?
Jina la Senga rasmi sikujipa mimi. Ndio maana naheshimu sana kwamba nilipewa na jamii kwa kifupi. Mimi niliingia kama kwa jina la Mwalu, kwa maana kwamba Mwalulesa. Bahati nzuri au mbaya, baada ya mimi kupewa interview fulani, tulikuwa tumepewa watu kama watano ambao naweza kucheza nafasi ya mtu mzima, naweza kacheza mwana vijiji kamili ambaye anaweza kaplay nafasi ile. Tukapewa watano tukafanya interview ile ya kushindana. Bahati nzuri nikapita mimi. Nilipopita mimi wakagundua hata kumbe hata pale sifai, kuna mtu alikuwa anaitwa Senga, alikuwa anacheza nafasi fulani, sema sasa huyu kumbe anaweza kaziba ya yule kule, ndio ikawa nimedhulumu jina la mtu, kwa kuwa yule bado alikuwa hajaonekana kwenye runinga. Kwa akaonekana kwenye story tu, kwa ile story inatamkwa tu, kuja kuonekana Senga sasa ndio mimi, ndio nimelipiga roba mpaka leo jina hilo, na wananchi wamenipa hilo, wamekubali hivyo. Kwa mimi rasmi nimepewa jina, sio mimi nilijipa, nimepewa na raia walionikubali. Kwanza nawashukuru sana, bila raia, bila wananchi, yaani bila wanaotufuatilia kazi hizi, nisingefika hapa nilipo mpaka na mimi eti wananiita mkongwe wa sanaa, na mimi nashukuru kwa kweli. Na kama ni mkongwe toka kipindi hicho mpaka leo bado mnanielewa na kukubali kazi yangu, na mimi nawashukuru sana sana sana, kwa sababu kuna katika kazi kuna wazazi waliokuzaa, Kuna mzazi nchi yako, kuna wazazi wananchi, yaani hao ndo wazazi na ni wafadhili. Ndio maana tunajitahidi kuishi vizuri na wananchi. Na cha kwanza nashauri hata wasanii wenzangu, hasa wadogo wanaochipukia, maana kipaji naweza kawa kuna wasanii wazuri kuliko hata mimi, ila mimi nimetangulia tu kuingia sokoni na kujulikana. Kuna wengine wana vipaji na vizuri zaidi kuliko hata sisi, na vipaji havipo Dar es Salaam, vipo mahali popote duniani, kwa sababu vipaji ni Mungu tu akugawa. Kukupa urefu, kukupa ufupi, kukupa unene, kukupa sijui weupe, sijui kukupa nini, sio ujanja wako. Kwa hata vipaji ni Mungu katupa, isipokuwa wewe unajiongeza na kupeleka na darasani kidogo ili kufanya mambo fresh. Kwa ushauri wangu kwa vijana, ukiona tayari umeanza jamii na kuelewa, ondoa jeuri na kiburi kwa jamii inayokuzunguka, akubali kushauriwa. Ninasema hivyo nina maana yangu. Tuliwashauri wakina Lulu, wametoka mpaka leo. Lulu anajua faida ya sanaa. Nilikuwa namuita Elizabeth Michael ambaye ni Betty. Kuna akina Sharo milionea walishaondoka, bahati mbaya Mungu alishawachukua, lakini ni walikuwa wasikivu wakatoka vizuri sana. Walikuwepo wakina Kinyambe, walikuwepo wakina wapo sasa hivi wakina Matumaini, watu ni zao letu, wametuelewa, wametoka. Aacha dharau, uwe na discipline, neno discipline. Kuna wakina Ashaboko ni zao letu sisi, yani mimi naposema letu sisi, mimi Pembe na mzee Majuto wote, lakini wale wengi ambao sitaki kuwaorodhesha walikuwa hawakubali, kisha tayari jamii inamuelewa, anaanza kufanya anavyovitaka yeye, anafurahisha masera wenzake tu badala ya kufurahisha jamii. Ndio hao kuendelea ni ngumu, na unaweza kutoka msanii mzuri ukajishusha mwenyewe, ukawa msanii ambaye hujulikani, lakini ukanyanyuka kwa sababu ya discipline. Cha muhimu kuheshimu nchi yako, kuheshimu jamii, kuheshimu taratibu, kuheshimu sheria, kwamba na perform naongea haya yanafundisha nini? Maana sanaa ni burudani, ni elimu na ni maisha inakufanya. Kwa mfano mimi nilifanya kazi za ardhi, sikuwa na nyumba, nilishachukua na kiwanja, lakini nilifanya kazi ya sanaa tayari nina kamji kangu Dar es Salaam na kamji kangu Mbeya. Kuna ubaya gani kupitia sanaa hii? Na nawashukuru sana Kanda ya Ziwa, mmenisaidia kwa kunikubali, na nyinyi tunashinda wote kila mwaka, nakuja huko nazunguka Mwanza, wapi wapi, na mziki wetu wa asili wa Kisukuma. Sisi tuna popote, ni kama maandazi, ukitaka kwenye mziki wetu unakuja, ukitaka kwenye nini, kama unga wa ngano, I mean sio maandazi, kama unga wa ngano unaweza kuwa maandazi, sambusa, nini, lakini yote hiyo ni kujiongeza, kuishi na watu wote.
Ni changamoto gani ambayo mnaipata kutokana na sasa hivi platform za mitandao zimekuwa mingi na zamani mlikuwa mnauza CD? Changamoto gani ambayo mnaipata kwa sasa kwenye soko?
Kila kitu kina maendeleo yote hayakosi vikwazo. Maendeleo yote hayakosi vikwazo. Maendeleo ya sasa hivi na mambo ya utandawazi si nini vimetukosti sana. Ndio maana unakuta machangamoto kama za uuzaji wa CD umekuwa marehemu sasa. Sisi tulikuwa tulianzia kama VHS nini, sasa imekuja mambo ya online TV si nini vyote. Sasa wengine wanachukua kazi zetu za nyuma, hawana kimiliki nazo katakata, hawana nani, lakini baadaye kutufaidisha sisi wasanii ili tupate chochote tuende kuwa wabunifu zaidi. Ndio maana wasanii wengi, kwa sababu kipato chao hawapati kile halali kwa kuhodhiwa na watu wengine, wanafanya kazi chini ya kiwango, kwa sababu wanaangalia uwezo. Nikifanya ya hili ni gharama, nikitumia hiyo gharama haitarudi, itaibiwa. Ndio maana unaona Watanzania kama hatusongi, Watanzania wenyewe raia hawatuungi mkono vizuri. Unatoa CD yako labda ya shilingi ambayo inataka kweli, kama unataka kuniunga mkono ni 5,000 au 4,000, lakini nakuta uko tayari ununue CD ya 500 au ya 2,000 au ya ili ni ya wale wanaotuibia. Kwa unakuja niunga mkono mimi.
Ndio shida, ndio changamoto hizo, kwamba kipato chetu bado, ila tunashukuru serikali kuanzia hasa awamu ya marehemu hayati Magufuli, rais wetu, aliyekuwa rais wetu, aliongeza nguvu zaidi, na mpaka leo rais wetu Mama Samia anaendeleza na waziri wetu mkuu pamoja na waziri husika bado kututafutia mazingira ya sanaa ionyeshe mafanikio kwa wahusika, kwa sababu sanaa ni kiwanda ambacho vijana wengi nakuwa wanasaidia sanaa. Kwa mfano, kuna muziki, kuna sanaa yetu ya uigizaji, yani ni sanaa. Unajua sanaa ni kama mti, ni vitu vingi kwenye sanaa. Kwa kila mtu tunaposema sanaa ni kiwanda, kwa sababu hiyo ni ajira tosha kwa kizazi cha sasa hivi, kwa sababu ajira ni ngumu na sanaa inasaidia huyu, kwa sababu mimi nikiwa mwigizaji nimetengeneza movie yangu, nampa huyu na huyu na huyu, naenda tunaigiza, watu wanapata hela na mimi napata. Kwa ndio maana naita ni kiwanda kinatoa ajira ya watu wengi, hasa vijana.
Sasa hivi mnafanyaje? Kwa sababu kwenye vibanda umiza movie zenu zinauzwa mpaka shilingi 100. Mnawezaje kuzuia hiyo?
Binafsi nishachana na filamu, nikionekana kwenye kazi kama hizo, labda zile tamthilia ambayo mimi wamenilipa, ninachokihitaji nipeni hiki basi utaangalia, lakini filamu sitoi tena.
Kuna watu Senga wanakufuatilia kupitia TV, lakini wanataka waweze kujua, labda mtu akitaka kujiunga na wewe, yeye ni mchekeshaji au comedy, anataka kujiunga na wewe, afuate prosesi zipi? Yaani awe chini yako.
Hilo swali ni kama tu mtu amekutana na dereva wa malori anaenda Zimbabwe, sijui Zambia, wapi huko Somalia, anasema mimi napenda sana udereva. Ndio wengi tunakutana nao. Naomba nisaidie nijiunge, nifanyeje? Sasa kabla ya yote, sinatakiwa uwe dereva ndio ujiunge na mimi, uwe msanii ndio ujiunge na mimi. Sasa sana kwenda timu ya, unataka uwe timu ya taifa au uwe Yanga au Simba, hata timu ya kijiji tu hujacheza, unapenda mpira, lakini unakuja unakutana na mchezaji wa Simba au wa Yanga, nikitaka nijiunge na Yanga nifanyeje? Ndio maswali tunakutana nayo. Watu wengi wanafikiri usanii. Sasa nakuulizia, nikitaka nilime mahindi nifanyeje? Kwanza kajifunze. Ndio maana kuna chuo Bagamoyo, kuna chuo Nairobi, kuna chuo hata hapa Dar es Salaam kipo, wapo wakufunzi wa mambo ya sanaa. Unaona, unajifunza. Kwa hiyo sio kwamba sanaa basi ni bla bla tu, ni kazi ambayo haitaki mtu yoyote, swali unajua kubwabwaja bwabwaja, no. Ni taaluma ambayo inatakiwa ingie darasani, na kama Mungu amekupa kipaji ndio unajiongeza tena, na sio ndio hapo unaweza kaja hata kwa Senga sasa. Na kwa ni rahisi sasa bana mtu sasa unatamani tu kufumba na kufumbua, una kazi. Bora niwe kama Senga tu nikajiunge. Haiwezekani. Nimetoa mfano, lori unamuomba dereva, unasema napenda dereva, ashuka kupe uendeshe kidogo uende Kongo. Lori. Kwa kila kazi sio ijua, lazima ujifunze kwanza. Sasa mimi sio mwalimu, utajiungaje wewe sijakufundisha? Uje umejifunza, unajua kazi, ndio useme na mimi unataka niache kazi nianze kukufundisha. Huo muda utaupata saa ngapi? Kwa sababu vinginevyo nifungue chuo kangu changu binafsi, ndio mtu ndasema njoo chuoni. No. Sisi wengi tunapenda wasanii tuwasaidie, lakini tunasema jifunze wewe, upate ushauri tu kutoka kwangu, bwana usipite hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama wengine wote tuliowasaidia alikuwa anapewa maoni, bwana usifanye hivi, fanya hivi, usifanye hivi, lakini tayari unajua huyu kweli anaelekea kuwa msanii. Ukifuata hayo sasa, wengine hawataki kujifunza, anataka tu aonekane tu. Sasa sanaa sio kuonekana, kuonekana ni kuperform, ufanye kile kitu, wakubali viongozi wako, wakubali viongozi wote wa dini, wakubali watoto, wakubali watu, yaani kiwe na mafundisho, sio ovyo ovyo. Vinginevyo tungekuwa tunatukana tukana tu, sababu si ni kufurahisha tu. Sasa kwa nini kutukana? Si kunafurahisha na wanafurahi wajinga wenzako wanafurahi.
Na katika watoto wako kuna mmoja ambaye kakufuata wewe kazi yako ya uigizaji?
Kwa kusema ukweli, Mimi karibia wote wana dalili, lakini huwa nina tatizo moja. Katika miaka hii sipendi sana kuwachanganya watoto akiwa mdogo, kwanza kumruhusu sana abezi na sanaa, kwa sababu mtoto mdogo huwa hajielewi, anaweza kabezi zaidi na sanaa badala ya elimu. Kwa atangulie kusoma kwanza, ndio baadaye tuanze kwa mbali, nakuwa naenda naye kwa mbali, lakini simhamishe akili yake aanze kufikiria sanaa. Ukimfundisha mtoto wako gari mapema akiwa mdogo mdogo sana, miaka 17, 18, 20, unafikiri atasoma? Kila kirudi likizo anatamani tu aende toke wapi aende wapi, akatese huko barabarani, hatasoma. Utamsumbua elimu mwenyewe. Mimi kama mzazi napenda watoto wangu kwa sababu sijajua huenda Mungu amenileta hapa, wengine wasanii, wengine nini, lakini kwanza elimu, msingi wa sasa hivi kila kitu elimu kwanza, mambo mengine yafuate. Mimi nafikiri nimeeleweka. Nawashukuru sana ndugu zangu wananchi, nawashukuru sana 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 kwa kutubeba, kwa kuwa pamoja, Tanzania isonge mbele. Alafu kwa jumla tuseme kazi iendelee. Ukitaka kutabasamu, ukitaka kufurahi na kucheka, kuondoa stress, mimi nina dosi zote nikisaidia.